Zitakuwa bayana siri.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa wala wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhana na kumtakia ziada za rahma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, leo ni siku ya Jumamosi tarehe 25 ya mwezi wa 7 2026. Hapa ni Chamwino, Masjid Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali, na tulikuwa na tukio la uchaguzi wa ngazi ya wilaya. Walillahi alhamdu, tunashukuru jambo limekwenda na limemalizika uzuri. Awali ya yote nitoe pongezi kwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA chini ya Samahat Mufti Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali, lakini pia nimpelekee pongezi Sheikh letu wa mkoa Sheikh Mustafa Alhaji Dr. Mustafa Rajab Shaban kwa malezi yake bora katika mkoa wetu kutoa semina elekezi ya kuhusu masala ya uchaguzi, na leo hii ilikuwa ndiyo kazi hiyo. Walillahi alhamdu, ni shukuru kwa wajumbe wote kunichagua kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya hii ya Chamwino biiradatillah. Naomba Mwenyezi Mungu subhana kutupa afya na uhai. Tumekusudia kufanya mengi, tumekadiria kufanya mengi yaliyo mazito. Huko nyuma tulikuwa tufanya, tunaomba tena Mwenyezi Mungu subhana tupe afya, tupe maarifa ili tuende kutekeleza majukumu yale ambayo tumeaminiwa. Hasa natamani kufanya kupeleka miradi katika wilaya yetu hii ya Chamwino, hasa kutafuta ufadhili wa visima katika kila maeneo ambayo yana dhiki kubwa ya maji na uchumi pia kwa ujumla. Maana dini iliende inahitaji kuwa na uchumi wa kuiendesha dini yenyewe. Lakini pia tutashiriki na watu wetu wa ndani, tutashiriki na watu wetu wa nje kwa maarifa ambayo Mwenyezi Mungu atatupa ili tuweze kutoa Uislamu mahala ulipo, kupeleka sehemu nzuri zaidi biiradatillahi subhanahu wa ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sayyidil arabi wal ajami wal hikami wa ala alihi wa sahabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa majina naitwa Juma Swahib Mtali. Nimepata fursa hii ya kuchaguliwa kuwa katika baraza la BAKWATA ngazi ya mjumbe. Kwa fursa hii ambayo nimeipata, nina ari ya kuweza kuutumikia Uislamu katika ngazi ya wilaya, kata pamoja na vijiji, kuhakikisha maendeleo, tunakuwa na maendeleo katika Uislamu katika nyanja mbalimbali za kielimu, za kiafya na mazingira. Kwa hivyo inshallah nitashirikiana na uongozi ambao tutakuwa nao kwa ajili ya kuweza kuhakikisha maendeleo yanaweza kupiga hatua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mbegu Juma Yange, ni mjumbe wa halmashauri ya wilaya Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA wilaya ya Chamwino. Kiutaalamu mimi ni mhandisi wa umwagiliaji na mabwawa makubwa. Nimepata nafasi hii ya kuingia kwenye baraza nikiwa na hamu ya kulitumikia baraza na kwa Uislamu kwa ujumla, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha ustawi wa Uislamu, wanakuwa na amani, wanakuwa na maendeleo ya hapa duniani lakini na kesho akhira, kwa kufanya kazi zitakazowaingizia wao kipato inshallah, kwa kushirikiana na wadau wengine, baraza na taasisi za kimaendeleo. Tunataka tuwe na miradi ya kimaendeleo ndani ya wilaya ya Chamwino, Chamwino iweze kubadilika.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mi kwa jina naitwa Ustadh Rashid Ibn Mahmud Ibn Abdullah. Ni mzaliwa wa maeneo ya Kondoa, kijiji Bambare, kata ya Mnenia. Nimepatia taalum kule Masange, lakini zaidi kwa Al-Ustadh Shahrani Ibn Mahmud. Nipo katika baraza hili. Mimi ni mjumbe wa halmashauri ya wilaya, ni mashehe wale wanaowakilisha katika wilaya hii Mambo mbalimbali ya kibaraza inshallah. Na tuko hapa na leo hii umefanyika uchaguzi wa kupata viongozi bora ili kulitoa baraza sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uchaguzi umefanyika kwa uadilifu, uchaguzi bora ambao umesimamiwa akiwemo Sheikh wa wilaya, kiongozi wetu naye ni mwadilifu mtiifu, kwani tunashukuru katika wilaya hii. Niseme kwa mimi ambaye nimeingia katika kipindi cha uongozi wake, tumeona matunda yake. Ni mwalimu ambaye anayejitolea kuulea umma katika maadili ya Mwenyezi Mungu alivyosema katika kitabu na katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya kuyasema haya, nimalizie kwa kusema usia au maneno yangu ya wakati huu, nichukue maneno haya mafupi ambayo yatakuwa ni mbegu kwa viongozi ambao hivi sasa wanaenda kutumikia umma. Kuna maneno ya mwanachuoni moja mafupi sana, lakini yana maana pana, yafaa kutumiwa, yafaa kuhifadhiwa. Niwaambie viongozi wa juu mpaka chini, Muhammad ibn Shakhir katika utumishi wake kuna maneno aliyasema na leo hii tunayetumia vizuri. Anasema, kullu malikin la yakunu adilan fahuwa walisu sawa, kila mfalme, kila mtumishi, kila msimamizi ambaye hakuwa mwadilifu katika nafasi yake, basi huyo na mwizi mwingine anayekaba watu, huyo na mtu mwingine anayewadhulumu watu ni sawasawa. Kwa maneno haya tunahitaji kwamba baraza likaonyesha uadilifu, baraza likajipambe kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.